Buheri wa afya popote ulipo, hujambo na karibu kwenye Dira awamu ya saa 1 kamili. Mimi nafahamika kama Monica Kisaka. Kaunti ya Taita Taveta yashuhudia mvua kubwa. Hii ni baada ya kiangazi kilichokuwa kimesheheni katika kaunti hiyo. Tunga Violet ana maelezo zaidi. Kwako Violet.
Shukran Monica Kisaka na kupata mubashara kabisa nikiwa katika kaunti ya Taita Taveta ambapo ni takriban wiki 3 sasa tangu mvua kubwa kushuhudiwa katika kaunti hii. Kwingineko, shirika la anga limeweza kutoa onyo kwenye kuishi katika maeneo ya mito na miporomoko ili kuepuka athari ya mvua hii. Nikiripotia MBC Taita Taveta, mimi ni Violet Buganga.
Asante sana Violet. Mtazamaji, hiyo ndo hali halisi katika kaunti hiyo ya Taita Taveta. Kwingineko, watahiniwa kidato cha 4 kote nchini wanaendelea kujitayarisha kwa mtihani wao wa kitaifa utakaofanyika mnamo mwezi wa 11 mwaka huu. Mwanahabari wetu Jen alipata fursa ya kuzuru katika shule ya upili ya wasichana ya Murei na hii hapa taarifa yake. Kwako Jen.
Naam, asante sana mwenzangu Monica na kupata barabara ukiwa studioni. Mtazamaji, shule ya upili ya wasichana Murei ni miongoni mwa shule zinazofanya vyema katika kaunti ya Taita Taveta. Watahiniwa katika shule hiyo wana matumaini makubwa ya kufaulu katika mtihani wa kitaifa mwaka huu. Siku ya Jumatano, wanafunzi hawa waliweza kujumuika na walimu pamoja na wanakamati wa shule ili kujadili malengo ya shule, na miongoni mwa malengo yaliyojadiliwa ni kupata alama ya 8.15 ambayo ni B hasi. Nikiripotia runinga MBC, mie ni Jen Itambo.
Shukran sana Jen Itambo. Mtazamaji langu kuwatakia kila laheri watahiniwa hao wanapoendelea na matayarisho katika mtihani huo, kwani wahenga walishasema mchumia juani hulia kivulini. Kwingineko, visa vya mauaji ya wazee katika kaunti ya Kisii vimezidi kukithiri. Ni kutokana na mizozo ya ardhi katika kaunti hiyo. Mutiso Joyce anaarifu zaidi.
Naam, asante sana mwenzangu ukiwa studio, na bila shaka mbio mgambo ikilia pasi shaka pana jambo. Naam, katika heka heka zangu za hapa na pale, jicho langu pevu liliweza kuangukia mji wa Kisii. Naam, huu ni mji kati ya miji iliyobarikiwa na wazee wengi na miaka mingi. Licha ya haya, watu wa Kisii wameshindwa kutunza hadhi hii. Naam, wanawaua wazee wao kisa na mkasa ikiwa ni umiliki wa ardhi. Naam, ningependa kuambia watu wa Kisii kwamba ya mwanafuu mkufuu huu na kila ha na mkufuu mwanafuu ha na kila huu shabash kadi kadi tama tamati na tienanga kituoni shaweka niteni Mutiso nduku Joyce.
Asante sana Joyce. Mtazamaji, kwa methali hizo sisemi lolote. Ndio mwisho wa jarida awamu hii. Shukrani sufufu kwa pamoja nami. Nimekuwa wako Monica Kisaka, niweke mahali pema moyoni. Kwa heri kwa sasa.